Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, nimekuja tena ndugu yako na Ustadhi Kesi Rauben Lupindo, maarufu wananiita MCHUNGAJI Kesi. Ama unaweza kupenda kuniita Ustadhi Kesi, na hii ni kwa sababu ya kusilimu kwangu, ndio maana kuna mabadiliko ya majina hayo, ndio maana naitwa Ustadhi Kesi ama wengine wananiita MCHUNGAJI Kesi Rauben Lupindo. Na ndugu zangu watukufu, leo tuko katika jambo moja muhimu. Nimekuja kwenu baada ya kunipokea toka siku hizo za nyuma. Sasa nimekuja na jambo lingine la kukuambia ndugu yangu mpenzi msikilizaji, na hii inanipasa kufanya haya kwa sababu watu wanahangaika, wanakwenda sehemu kadha wa kadha kutokana na maradhi, shida walizokuwa nazo, mateso wanayopitia, matatizo wanayopitia. Watu wanakwenda sehemu zingine mpaka wanapoteza maisha, wengine hutuma viungo vya albino, lakini shida ni ndogo tu, tunaweza tukaimaliza kwa pamoja. Ndugu yako mimi Ustadh Kesi ama MCHUNGAJI Kesi, nimeweza kuja leo kuzungumza na kitu kimoja. Naomba niwaeleze juu ya shida na matatizo watu wanayosumbuka na yote wanatokana na wachawi ama majini ya kichawi au majini mahaba na mengineyo. Ndugu zangu, uchawi upo. Ukitaka kujua uchawi upo, ukisoma kisa cha Firaun na Musa utakuta humo ndani kuna uchawi umeelezwa, na hakika watu wa dini wote wanatambua kwamba uchawi upo. Na mimi pia ndugu yako Ustadh Kesi Rauben Lupin nasema uchawi upo na wachawi wapo. Na kwa nini leo tunakwenda sehemu mbalimbali, ima kwa waganga au kwa watu wenye taaluma majini ama uchawi, wanashindwa kutatua matatizo? Au kwa nini uponi? Hili ndio swali. Na watu wengine wamekata tamaa katika maisha yao, wanasema mimi nimeshahangaika sana, nimeshapata tabu sana, nimeteseka sana, si amna ninachokipata, naamua kumwachia Mungu. Ndio baadhi ya watu wanafikia hatua hizo. Ndugu zangu na ndugu yangu unayenisikiliza kwa muda huu, uchawi upo na kwa nini uponi? Ndio swali ambalo leo nakuja kukuletea kupitia Ustadhi Shafi Online TV. Kwa nini uponi? Na sababu ya kutopona, kuna hiki chama. Tuanze hapa kwenye chama cha kichawi. Chama cha kichawi kuna wachawi. Wachawi hawa huwa wana kanuni zao na taratibu zao, huwa wanatoa kafara. Wanatoa kafara kila mwaka ama baada ya miaka 3 ama 4, wanatoa kafara kuua mtu, kutoa mtu, ima mtu ameingia ndani ya chama cha kichawi, kumtoa mwanawe, kumtoa mamake, kumtoa kaka yake, kumtoa ndugu yake, kumtoa mtu wa karibu katika familia. Na kumtoa, inasemekana huyu mtu anaumwa. Baada ya kuumwa, mara inasemekana mtu huyu amekufa. Ndugu yangu mpenzi msikilizaji, yule mtu anakuwa hajafa, amechukuliwa na wachawi. Anavyochukuliwa na wachawi, anakwenda kuwekwa katika sehemu maalum, anawekwa kwenye mlango mkubwa wa nyumba ya kuingilia. Yule anawekwa pale. Akishawekwa pale kwenye ule mlango mkubwa wa kuingilia ndani, mnafanya prosesi zote, taratibu zote za kuzika, lakini yeye anakuoneni yote mnayoyafanya, mnalia, mnapiga kelele, na yeye pia anapiga kelele pale wakati nyinyi mnalia, ndugu yetu amekufa, mama yetu amekufa, jamaa yetu amekufa. Yeye anapiga kelele, anasema ndugu zangu, mimi sijafa, niko hapa, nimewekwa na wachawi, fanyeni jitihada mje mnitoe, mkiniacha mimi naangamia, mkiniacha mimi watanichukua wachawi na kuniumiza. Wakati huo, wakati wamemweka kwenye mlango, wamemweka usembe, unga maalum wa kumlisha yule mtu. Hana uwezo kutoa sauti nyinyi kuwafikia sauti hiyo. Pia hana uwezo kunyanyua mguu kutoka katika lile eneo kuja sehemu nyinyi mlipo, ili akwambieni yeye yuko sehemu gani. Ndugu zangu, mpaka mnakwenda kukosha kile kiumbe ndani, kumbe sio yeye. Hapa mmefanyiwa mchezo wa kiini macho ya kiini ya kichawi. Na haya ninayokuambieni nimeyapata kwa wachawi wenyewe. Nilipowakamata na kuwaadhibu, wananipa siri hii kwa ujumla wake. Ndugu yangu mpenzi, naomba nikwambie kitu. Baada hapa mnaenda kuzika, anapiga kelele, anasema ndugu zangu, msiende kumzika huyo, sio mimi, lakini hakuna mtu anayesikia. Baada ya hapo mtarudi majumbani, mtaanza kutawanyika, anapiga kelele, jamani, msiende huko, mimi huyo sio, tusiende huko, rudini, msiende majumbani, mnisaidie. Lakini hakuna mtu anayesikia kilio chake cha mtu huyo. Wachawi siku ya tatu ya msiba wanakuja kumchukua mtu wao. Baya zaidi, tendo baya zaidi, watakuja kumchukua siku hiyo hiyo usiku wa saa 8 na saa 9, wanamuinamisha kabla siku ya kutolewa ya kuliwa na wachawi, kutolewa kafara siku hiyo, anainamishwa, anatobolewa kwa nyuma kwenye mgongo kwa chini na mti wenye ncha kali unamtoboa. Ukishamtoboa hapa, anainama, anakuwa msukule.
Sasa kufanya kazi za kichawi hapa sasa atavishwa ilizi, hapa kuna dawa atalishwa, hapa atalishwa usembe wa moto. Ule usembe wa moto ndio unakwenda, ulimi unatoka nje, mate yanamwagika, hali inakuwa mbaya, hali inakuwa shida kwake yeye, maisha magumu. Hapa havai viatu tena, anavishwa nguo nyeusi, anavishwa nguo nyekundu na kitambaa cheusi kichwani. Hapa sasa ndo tayari amekuwa msukule. Pale ndio nilipokuambia kwa nini wewe uponi. Hapa ndio naomba unisikilize vizuri ndugu yangu mpenzi. Umehangaika kwa waganga, umehangaika kwa watumishi mbalimbali, umehangaika kwa wataalamu mbalimbali, umehangaika kwa baadhi ya watu, lakini hujapata suluhisho. Kwa nini uponi? Ndio swali la msingi ndugu yangu unayoangalia Ustadh Shafi Online TV. Kwa nini uponi? Hapa kuna tukio moja naomba nikueleze ndugu yangu mpendwa. Baada ya hapa sasa huyu msukule atafanya kazi mbalimbali za kichawi. Sasa hapa atakiwa kupelekwa sasa anatakiwa apelekwe moja kwa moja kwenye vikao vya kichawi. Huyu anatumika kama chombo cha usafiri, lakini mwisho wa yote atajisikia hamasa, anatamani kurudi nyumbani, anatamani kukutana na mkewe, anatamani huyu msukule kukutana na watoto wake, anatamani kuona vitu alivyoviacha nyumbani kwake, lakini hana fursa kwa sababu ni binadamu. Kama yeye ni mwanaume anapata hisia za mapenzi. Huyu atakutanishwa, kama ni mwanamke atakutanishwa na msukule wa kiume, kama ni mwanaume atakutanishwa na msukule wa kike. Hawa watakusanyika kufanya mapenzi, watafanya mapenzi. Ikitokea msukule huyu wa kike amepata ujauzito, ndugu zangu, hili lazima watu mlielewe sana. Msukule huyu akipata ujauzito hapa atajifungua, lakini kwa mujibu wa kanuni za kichawi huruhusiwi kumlea akakuwa huyu mtoto, atalelewa kwenye himaya ya kichawi. Baada ya hapo akifikisha miezi 8 mtoto huyu atatiwa kwenye kinu. Akitiwa kwenye kinu atatwangwa, mtoto atatwangwa kwenye kinu, itachanganywa miti miwili, farija na farijara, miti miwili. Miti hii inapandwa majumbani, tunapanda mashambani, yako mengi katika ardhi yetu ya Tanzania, yako mengi sana hapa. Baada ya hapo utachanganywa tena na usembe ambao huu asili yake unapatikana Tanga, unaitwa usembe wa mangube, utatwangwa. Baada ya kutwanga unachanganywa na mti unaitwa mchekea, baadaye utaanikwa ndani ya chumba chini. Hapa kuna washwa kibatari, kinawaka kuanzia asubuhi mpaka jioni, kesho yake kinamkia tena. Ukiona nyumba chini ya uvungu wa kitanda kinawaka kibatari siku zote hakizimi mpaka ndani ya wiki moja, nyumba hiyo ogopa sana, kuwa makini na nyumba hiyo. Baada ya hapo, huo unga kazi yake, wanga wataingia usiku katika majumba yetu. Watapoingia usiku katika majumba yetu, ndio maana nikakwambia kwa nini uponi. Nisikilize vizuri, wanga wanaingia majumbani, hapa ndio utapigwa chale, zinaitwa chale tochi. Chale tochi hii utapigwa mbili hapa, mbili nyuma kwenye mgongo, unachukuliwa huo unga unapakaa hapa kwenye zile chale, na zile unapigwa hapa kwenye mgongo, baadaye unachukuliwa unga mwingine unalishwa. Ndugu yangu, madhara ya kuwa na chale hizi, madhara ya kupigwa chale hizi, chale tochi, madhara ya kuchanjwa chale hizi usiku na wachawi. Ndugu yangu mpenzi unanifuatilia kupitia Ustadhi Shafi Online TV, hapa sasa kushapigwa chale hizi, chale hizi sasa, aliyekupiga chale hizi anakuwa sasa yeye ndo anakucontrol wewe. Hata ukienda Marekani anajua niliyemloga kaenda Marekani. Huko huko Marekani utapata mitihani, utapata matatizo, utarudi Tanzania kama ulivyokwenda, hali ngumu. Lakini pia unasema mimi naumwa, niende kwa mganga sasa nikatibiwe. Aliyekuloga anajua sasa hivi umekwenda kwa mganga Morogoro, umeenda kwa mganga Sumbawanga, umeenda kwa mganga labda nini nani huku kusini Mtwara, siwa mchawi anajua wewe umeenda na yeye kipindi unakwenda kule kuna mambo mawili yatafanyika, ima abloku mganga asione ugonjwa, au aende kwa mganga huyo kumpa rushwa ili maadamu asikutibu wewe. Mganga atakupa midawa ya ovyo ovyo, utaondoka, gharama umetoa, hali imekuwa ngumu. Hapa maisha pia, wale wenye maisha walikuwa na maisha mazuri, baada ya kupigwa chale hizi tu maisha yanaporomoka, hali inakuwa ngumu. Ulikuwa unaweza kumiliki milioni 10, milioni 50, milioni 200, milioni 300, bilioni 1, leo unakuja kuomba mpaka shilingi 10,000, unamuomba mtu shilingi 5,000, unaomba mpaka hela ya kuvutia sigara tu unaomba. Ndugu zangu, hela za kuvutia sigara. Sasa ndugu yangu, nimekuletea suluhisho. Na ukishapigwa chale hizi unakuwa na nuksi, kila unaolifanya jambo haliwi, kuahidiwa jambo halitimii, kusingiziwa baadhi ya mambo, kuahidiwa mambo yasiyotimia, kuharibika mimba mara kwa mara, kuporomoka na kusingiziwa makesi mazito mazito, kila unaolifanya haliwi, biashara wewe unapewa msingi mkubwa unashindikana. Ndugu yangu, ufunguzi ni mmoja. Sasa nimekuletea kitu muhimu sana hiki.
Hiki kitu tumekiweka mbele yako ili ukione. Kitu hiki ni dawa inaitwa Mkombozi. Dawa hii ni ya maji, inachanganyika miti 7. Dawa hii ya Mkombozi utafanya kitu kimoja ndugu yangu, utachukua kikombe kimoja. Wale ambao wenye vidonda vya tumbo, una UTI sijui pia una sukari, sukari inakutesa miaka yote hiyo, unahangaika kila dawa unaitumia haiwi, tumia mti huu, utafanya kitu ifuatavyo. Kupitia magonjwa ya kichawi, kupitia magonjwa ya kihospitali, fanya kitu kimoja, jaza kikombe kimoja cha chai kile kikubwa, kunywa asubuhi, alafu kunywa na jioni, kunywa kutwa mara mbili. Na kama una chale za kichawi, nuksi zetu zilizozisema zinatokana na kichawi, zinatokana na majini, zinatokana na matatizo mbalimbali uliyokumbana naye katika maisha, chukua maji haya, usichanganye na maji mengine, changanya haya, jimwagie, pakaa mwili mzima, usijifute na taulo, acha chale zitafutwa, chale sugu za kichawi zitafutwa, pia nuksi zote zitaondoka, vifungo vya kichawi, vifungo vya waganga ulivyopelekewa jina lako ili ufungwe, maisha yako yaharibike, umehangaika sana, umelala baadhi ya nyumba ya ibada, umeenda kwa waganga, umelala kwenye viringe vya waganga, umekwenda kulazwa chooni, umelazwa makaburini, itakuwa ni historia katika maisha yako. Pakaa mwili mzima, kunywa kikombe asubuhi na jioni, pakaa mwili mzima haya maji mfululizo kila siku, kutwa mara tatu mfululizo, ndani ya siku nane, ndani ya siku nane pakaa na kunywa kikombe kimoja kila leo, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kimoja asubuhi, kimoja jioni, ndani ya siku 8. Ndugu yangu mpendwa, kuna watu ndani wakilala majumbani kwao vitu vinacheza, vinapiga kelele, wakati mwingine nyumba haina amani. Chukua hii chupa zako 4, sasa wewe chukua 4, tia kwenye ndoo moja, changanya vizuri hizi dawa, mwaga mwaga, usichanganye na maji mengine, mwaga mwaga hizi chupa 4, mwaga mwaga. Lakini pia tumekuwekea gharama nafuu ili kila mmoja aweze kujitibu. Watu wengi wanalalamika dawa ziko juu, gharama kubwa. Mimi kijana wenu, ndugu yenu Ustadh Kessy Ruben Lupindo, mchungaji Kessy, nimekuwekea kwa gharama ya shilingi 10,000. Dawa inaitwa Mkombozi, na wewe jikomboe kuanzia leo, jikomboe chini ya mikono ya wachawi, chini ya mikono ya majini mabaya, jini ya mashetani, wakichawi, subiani, makata, jabar na viumbe wengine. Dawa hii jitahidi upate chupa zako 4 kwa kutoa dozi ya kwanza, dozi ya pili umemaliza. Chupa 4, jitahidi dozi ya kwanza, ya pili umemaliza, umekuwa salama. Chupa moja ambayo yenye ujazo wa lita 1 tumekuwekea kwa shilingi 10,000. Watoto wadogo, watu wenye ugonjwa wa kuanguka, watoto wadogo ambao hawaelewi darasani, wanaumwa tumbo mara kwa mara, kutembea na vitu tumboni, basi changamka, tumia dawa hii ndugu yangu. Dawa, kuna watu wanaumwa vipele vinatoka vingi, wakati mwingine ni vipele vya kichawi, tumia dawa unashindwa, tumia. Watu wenye tatizo la sukari, tatizo la ugonjwa wa kuanguka, tumia dawa hii, naamini Mwenyezi Mungu atawafungulieni.